Tuzungumze ya kimichezo. Karibu kwenye ulimwengu wa michezo. Tuko na Sam Simba, mmoja kati ya watu ambao wanalielewa vizuri soka la Tanzania. Sam, vipi?
Safi brother, habari za leo? Namshukuru Mungu. Alhamdulillah. Mengi sana, mengi sana. Ni maamuzi kwa maoni yangu mimi yalikuwa sio sahihi, lakini pia inaweza kawa ni sahihi kwa sababu tayari Fred Michael Funga Funga tulikuwa tumeshamfahamu mpaka miezi 6 hii anaitumikia Simba, maana yule amekuja dirisha dogo. Ina maana miezi 6 hii alishaifungia Simba magoli 7. Magoli 7 tayari kuna vitu ambavyo tulishamuona ana weakness na ana impact nzuri tu kwenye upande wa Simba, si ndivyo? Lakini amekuja, tumeamua kumtoa, tumemsajili mtu wa Teba ambaye tulikomtoa alikuwa na goli 1, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini haya yalikuwa ni matakwa ya kocha. Davis yeye mwenyewe ndo amejaribu kukaa na management akahisi kwamba Fred hawezi kwenda naye na hayupo kwenye mpango wake. Kwa hiyo ili uongozi uweze kuja kumdai baadaye, wakatimiza kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Fred huyu kaondoka. Lakini wakati huo huo tukumbuke kuna mtu ambaye anaitwa Ayubu Raklet, ni golikipa ambaye tayari ataenda kumisi ndani ya miezi 6 kwa sababu injury yake itaenda kutengemaa kuwa vizuri kulingana na taarifa za madaktari. Atakaa ya ripoti ya daktari kwamba zaidi ya miezi 6 atakuwa hayupo ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunaenda kumwacha mchezaji ambaye kuna vitu alikuwa anatupa, naye pia Fred alikuwa bado hajakliki vizuri kwa kile kitu ambacho kila mtu alikuwa anamuona. Lakini tunaenda kuishi na mchezaji ambaye ni Ayubu Raklet, tunakaa naye ndani ya miezi 6 hatupi. Lakini uamini kwamba tayari Manula yupo kikosini, tuna mtu Musa Kamara yupo kikosini, tuna mtu kama Feruzi yupo kikosini, tuna Ali Salim kikosini, tuna Abeli kikosini, tuna wachezaji takriban wa golikipa 6. Mimi ya wawili wa kimataifa, tunao wachezaji 4 wa ndani. Aishi Manula ambaye ni golikipa ambaye tayari anarudi, na maana kila mtu anafahamu kwa ndani hakuna golikipa bora zaidi ya Manula. Kwa yote kwa yote sisi tunabaki kuangalia kwamba huu uongozi, ina maana kila kitu anachokiongea kocha wanakisikiliza, au labda hawapeani room ya kupeana ushauri kwamba hii imekaaje, hii imekaaje. Sawa, kocha yeye ndio kila kitu, si ndivyo? Lakini kuna wakati mwingine pia mnaweza mkapeana ushauri kwamba hiki sasa hivi kuna golikipa ambaye tutakuwa tuko naye nje, hatuwezi kwenda kuvunja naye mkataba, au la, imekaa engo gani? Kwa yote kwa yote tunaangalia hii Simba inafanya mambo kwa mihemko, wana kama vile wanakurupuka. Kwa yote kwa yote wao ndo wana mamlaka ya kufanya kila kitu ndani ya Simba, wao ndo viongozi, sisi ni mashabiki, inabidi tuwasikilize. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa mtu yoyote ambaye anaangalia engo B, engo A, akiangalia tunaishi na mgonjwa ambaye anahisi kabisa, tunahisi kabisa hawezi kwenda na Simba kwa hii miezi 6. Tunajua hilo kwamba tayari madaktari tayari wameshatoa ripoti ya Ayubu Raklet kwamba miezi 6 hayupo ndani ya pichi. Kwa hiyo yuko nje. Hatuwezi kwenda naye at least tukavunja naye mkataba hata kwa hii miezi 6. Baadaye tukaja kwenye dirisha dogo tukaweza tukamchukua kwa hiki kipindi tu, yani tunamlipa mshahara mtu ambaye yuko nje. Kwa hiyo ina maana kwa hiki kipindi kwa nini tusivunje mkataba? Ili tunaitafuta timu ambayo iende ikapambane ikiwa hatuna mtu ambaye yuko nje. Hayo ni mawazo. Lakini tumeamua kumwacha mtu ambaye alikuwa anaenda kutengeneza safu nzuri ya ushambuliaji na watu ambao wanakuja ili kutengeneza kitu. Ile chemistry ambayo Fadlu anaitengeneza, angetengeneza pamoja na Fred, pamoja na Stephen Mukwala, pamoja na Mashaka, si ndivyo? Lakini wameona kwamba wakate kichwa cha Fred wabaki na Ayubu Raklet. Yote kwa yote uongozi ndio una mamlaka na wao wameshika mpini, mashabiki tumeshika kwenye kali. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunaomba heri, bado tunaitafuta Simba yetu iweze kuwa bora, tuhakikishe tunarudisha vikombe ambavyo vimepotea. Unajua hii Simba sio klabu ya kusinzia kutafuta mafanikio.
Sisi tunahitaji kuendeleza kama unavyoona sasa hivi, unaweza ukajiuliza kuna mtu kama TP Mazembe Englebert ana nyota takribani 5 5 3 kwenye klabu bingwa, si ndivyo? Lakini ukiangalia kwenye link ya CAF yupo chini ya Simba, si ndivyo? Kwa sababu gani? Unaweza ukakaa ukajiuliza, Simba ame maintain miaka hii miaka 6 yote kucheza robo finali. TP Mazembe alipotea kabisa. Kwa hiyo Simba ame maintain. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kwenda ku maintain ubora wetu, maana kuna performance na ubora. Simba ni bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo sisi tunahitaji kulinda ubora wetu na hatuhitaji kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanakwenda kuipambania Simba, sio watu wa kuja kujaribu jaribu. Sio ukubwa wa Simba uliokuwepo sasa hivi. Kwa haya wanaoifanya viongozi wa Simba, na ndio maana kuna muda mimi nilisema toa pesa ili uje upate pesa, kwa sababu mpira hauhitaji siasa. Chukua mtu ambaye unajua hapa nakuja kumleta mtu ambaye nimeenda kumvunjia mkataba ili na mimi kesho na kesho kutwa atakapoonesha kiwango kizuri nitapata pesa. Ndio kitu ambacho hawa Dar es Salaam Young Africa wamepigana kulia na kushoto kumbakisha Aziz Ki, kwani kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji Aziz Ki, lakini wakaona no, atoke free agent, ni mchezaji ambaye ni mpambanaji, tutumie nguvu kubwa kumbakisha, then klabu itakayokuwa inamhitaji ya imnunue. Ndivyo Djigui Diarra huyo hapa tayari amekula miaka 3. Kwa mtu yote atakayejitokeza kichwa, Yanga wako free, wanachukua hela ndefu. Ndio kitu ambacho tunahitaji, tumchukue mchezaji aje Simba aoneshe kiwango kizuri, na pia Simba kama kuna klabu itamhitaji waweze kunufaika. Kwa nini nimeongea hivi? Tunahitaji kwenda kuvunja hata mikataba mikubwa na wachezaji wazuri. Tusichukue wachezaji wakuja ili mradi tumeambiwa namba ya Fred inasoma. Jobe sijui namba yake inasoma, wewe unaenda kumchukua. Basi hata mimi nikifanya mazoezi nikicheza, nikiona namba yangu naruhusu, Simba wanaweza kunisajili. Kama Ateba, una uhakika gani na mchezaji ambaye unakuja unamkata mchezaji ambaye wewe umeona kuna kitu amekuingizia kwenye msimu? Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo siamini uongozi wangu. Kuna mtu sahihi ambaye anafanya usajili au ni kile chama cha kilichokuwepo pale cha usajili? Maana kile ni chama kamati. Kwamba anafanya usajili, kila magoli anaongea lake, sijui nani anaongea lake, mimi kuna mchezaji nimemuona huku, vipi? Sasa hivi unajua mimi naweza watu wakashangaa kwa nini napenda kuongelea mfano Yanga. Yanga ndo kioo sasa hivi. Inafanya vizuri. Ya kulingana na jinsi ambavyo tunavyoviona mnavyofanya kwenye swala engo la usajili. Engo la usajili yani ni mtu kama engineer anaenda kugonga hodi kwa karibu. Bwana, kuna mchezaji namhitaji Yanga. Yupo vizuri kwenye position, atakuja kuiletea impact kubwa sana Yanga. Gharibu ni kuingia mfukoni na kutoa pesa na kumkabidhi engineer. Engineer anasafiri mwenyewe, anaelekea sehemu, anaweka kambi hata wiki kumfuatilia mchezaji, si ndivyo? Na ukiangalia wachezaji wengi ambao sisi tulikuwa tunawahitaji, mkono wetu ulikuwa wabilika mfupi. Pacome, Aziz Ki, Maxi, ilikuwa ni first Simba ndio walikuwa wanawahitaji wachezaji. Mkono mfupi ulisababisha sisi tukakosa wale wachezaji. Mfano mzuri ni Aziz Ki. Aziz Ki ilikuwa ni chaguo lake la kwanza Simba Sports. Lakini kutokana na ubahili sijajua ni nini tukamkosa Aziz Ki. Aziz Ki anakuja kutufunga, ndio maana Aziz Ki kila mechi ya Simba anatufunga, kasoro mechi ya juzi, kwa sababu tayari kama kuna vitu anatujua. Mechi tunacheza nao ASEC tunafunga goli 3 hapo. Aziz Ki ametuweka, akaangalia ile full house ndani ya Benjamin, akatamani hii klabu hii kweli ni klabu kubwa. Tunakwenda Ivory Coast, anatuweka kwenye goli 3, si ndivyo? Simba wakaanza kupeleka ofa ya maneno yote kwa yote. Yanga akatembea na ile kauli yetu ambayo tunaongea, tuna ofa, wao wakaenda moja kwa moja kukutana na mama yake mzazi. Okay, kwa hiyo hii tuiache. Mimi naamini kabisa kwamba tunachokihitaji ni kufanya sajili zenye plan, na hiki kitu ambacho labda kinaendelea Simba sasa hivi, siwezi kwenda kumhukumu mchezaji yoyote sasa hivi, kwa sababu Fred tumemuona ndani ya miezi 6, tukaona kabisa ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu kama striker, lakini kuna vitu ambavyo hana. Kwa hiyo kama kocha wewe unashindwa kumtrain mchezaji, kumtengeneza, umemwona ni striker, unashindwaje kwenda kumtrain mchezaji? Wewe unamkataa. Wewe kocha gani sasa? Umemuona hawezi kukufiti kama mchezaji, mtengeneze. Amekuja Robertinho, Kila Mtanzania, kila mwana Simba alimkataa Kibu Denis, akaenda kumtengeneza, si ndivyo? Amekuja Nasri Nabi akamuona Faisali ni mchezaji ambaye hatakiwi kuishi chini, akamwambia wewe namba yako utacheza hapo, utafunga magoli, na kila mtu sasa hivi anajua namba 10 sasa hivi Azam alikuwa namba 10, si nani Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo kama wewe kocha una CV na ile ni darasa na ile ni elimu yako umeisomea, ni taaluma, nenda kambadilishe mchezaji kutoka, tumemwona Shomari Kapombe alikuwa anacheza namba 6 kutoka namba 2 na alikuwa anaipa Simba impact nzuri tu. Kama kocha umemuona Freddy funga funga ana weakness fulani ndogo ndogo, mtibu. Sasa wewe sasa hivi umemleta mtu ambaye anaitwa Ateba, na wewe tunaambiwa kwamba ni chaguo lako. Akija kufeli, tukimuona kama Freddy ambaye Freddy ametufungia sisi ndani ya miezi 6 ametufungia goli 7. Ateba amecheza miezi 6 kafunga goli hili kama Kibu Denis. Baba hii Simba acha tu. Tutatafutana. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba, tujaribu kutengenezana kisaikolojia mapema. Tusije tukaja tukapigana fimbo. Tusiipe matumaini makubwa sana Simba hii, kwa sababu tayari imeshaingia mvutano kwenye usajili tu, timu haijaanza kufanya vizuri, tumeshaanza kuleta shughuli. Ametoka Freddy, yani pale Simba unajua umegawanyika. Kuna watu walikuwa wanamkubali Freddy, kuna watu hawamkubali Freddy. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye mpira hivyo vitu vipo. Lakini huyu tunaomleta naye bado ni mtihani, hatuna asilimia kubwa kama anaweza akaja akaipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Hatuna imani, hajacheza mechi hata moja. Namba zilizotoka nazo kule mbovu, lakini hatuwezi kusema kwamba namba ndo zinaweza kumnyima kuja yeye kuperform Simba. Anaweza akaja na namba mbovu akaperform vizuri, na anaweza akaja na namba nzuri pia akashindwa kuperform. Yote kwa yote vinaendana. Lakini kwa nini tunamtoa Freddy? Kuna mtu mgonjwa yupo. Kwa nini? Mimi nakumbuka kuna hii issue ya Klamu. Mbona Klamu tulimsitisha na tukaahidi kumrudisha msimu huu, lakini yuko wapi? Si ndivyo? Kwa hiyo tunaangalia vitu ambavyo vimeshapitia Simba. Vingi tunavifanya kwa muhemko, hatufanyi kama kwa uweredi. Yaani professionalism Simba inaonekana kama vile hakuna. Tunafanya mtu mmoja akijitokeza yule akatwe, anakatwa, yule hivi. Hapana, soka linahitaji uvumilivu. Si ndivyo? Linahitaji uvumilivu. Mimi nilishangaa sana kuona hili limetokea, lakini yote kwa yote mimi nafurahi kwamba lengo la uione dawa ni chungu, tunahitaji twende tukapone. Kama hili ambalo kocha Fadlu Davids ndo ana mamlaka ya wachezaji, huyu atoke huyu aingie, tuna imani naye, lakini iwe sahihi kama kocha. Ukimwona mchezaji anakwenda tofauti, unamtengeneza kisaikolojia. Namuona Kibu Denis sasa hivi anarudi kisaikolojia kidogo. Kuna mechi mbili tatu za awali za Bonanza zile alikuwa hayupo vizuri. Angalia mechi ya juzi ya mwanzo wa ligi amekaa vizuri, unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anarudi kwenye position yake. Kwa hiyo mimi namuombea kila laheri arudi, kwa sababu Kibu Denis ni mpambanaji, ili aweze kuivusha Simba twende kule tunakohitaji. Yaani kwa mimi hapa niko free, niko huru, no doubt kwenye hiki ambacho huu usajili umeingia. Na nimeshasema kabla hata Simba haijajulikana ipo Misri. Kwa usajili huu tuliofanya, mimi Simba sihitaji kitu chochote. Nahitaji niipe muda. Na ikitokea Simba amekuwa bingwa, kwangu mimi ni bonus. Ikitokea Simba ni bingwa, kwangu mimi ni bonus. Sitegemei kama itakuwa bingwa kwa sababu ya haya maingizo makubwa yaliyofanyika, kwa hii rotation kubwa iliyofanyika. Tunaenda kutengeneza project mpya, tunaenda kutengeneza timu yetu, tunasema transition ya timu. Kwa hiyo mimi nahitaji ili wachezaji wawe comfortable, lazima tusiwape pressure, tuache huu msimu wa 24-25 tusiwadai. Lakini baadhi ya mashabiki wengi sasa, baadhi ya mashabiki wengi wa Simba, wengi wana ile timu yangu, wanaipamba Simba hatari, timu yangu hatari, tutampiga mtu yoyote. Msemaji ameshaanza kuingiza chaka watu kwamba ikifika mwezi wa 6, si wako tupo kileleni sasa hivi, ikifika mwezi wa 6 Simba kabidhiwe kombe, maana yake Simba tayari ni bingwa. Sijui unanielewa?
Sasa mechi ya kwanza hiyo anawaambia pale juu sisi hatutoki. Mashabiki wanashangilia. Mashabiki wakwenda na upepo na bendera hao. Sasa mtu kama mimi Sam Simba ambaye naufahamu mpira, huwezi kunilisha vitu kama hivyo. Sasa ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba, twendeni na uhalisia. Msemaji yule, ile ndio taaluma yake. Amekaa Simba kwenye position ile, analipwa kwa sababu ya usemaji. Lazima kwanza tuelewe ni msemaji. Kwa hiyo yeye anapewa kile anachopewa kwenye management, aje kwenye public akiongee, anatia na chumvi. Hey, si ndivyo? Sasa mimi najua anachokiongea ni kuwapa motivate wachezaji watambue Simba inahitaji nini. Ni kama Ghalib siku ya Mwananchi Day, Ghalib alipewa mic akaongea kauli moja kwamba Yanga bingwa. Yeah, Yanga bingwa. Hii kauli kwa kiongozi anastahili kuongea hivyo. Hamna kiongozi kwenye klabu akaongea kwamba Yanga sio bingwa, Simba sio bingwa. Hapana, utakuwa wewe unaenda ukiwa hauna confidence kwenye mashindano. Kwa hiyo anachokifanya Ahmed ni sahihi, lakini tusiishi kwenye ile kauli yake. Ishi kwenye uhalisia kwamba mpira ule ni mtego. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi siishi kwenye kauli ya Ahmed, naishi kwenye uhalisia wa mpira unahitaji kauli za namna gani. Sasa tukikosa, kuna watu wanaweza wakafa, mkatupa tabu si ya kuchimba makaburi. Kwa hiyo lazima tuishi kwenye uhalisia. Mpira una procedure zake, una vitu vyake, kunahitaji discipline. Lazima kwanza umuheshimu mpinzani unayekutana naye. Ukiangalia Simba bado, yani chemistry Simba bado inajitafuta. Mechi ya juzi tumeshinda, lakini ukiangalia Simba kuna weakness nyingi ambazo zilikuwepo. Sasa unakutana na mtu ambaye anajua kupiga pasi. Kama Tabora juzi wangefunguka wakawa wanaweza wangedominate mpira vizuri, ingekuwa mechi ngumu sana. Lakini ukiangalia Simba wao ndo walikuwa wanaenda kuwakaba, wamewakabia juu Tabora. Muda wote wametengeneza main block chini. Kwa hiyo Simba walishindwa kwenda kuwafungua. Ilikuwa kuna idadi kubwa sana magoli. Lakini yote kwa yote, uzuri Simba amepata matokeo, ndio kitu ambacho kwenye plani A ndio watu wanakuwa ukiangalia. Haya mambo mengine yanakuja. Je, tumepata matokeo? Ndio. Kuna weakness, kocha atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi ataenda kufanyia, kwa sababu yeye ni mwalimu. Kuna vitu ameviona. Naamini atakaa na vijana wake, ataenda kuangalia, kuna video analysis, atakwenda kurudia ile game ilikuwaje. Bwana wewe Joseph ulikosea hapa, ulifanya hivi, hapa ilikuwa ni mistake hivi. Mambo yanakwenda vizuri ili mradi Simba irudi kwenye heshima yake ambayo imepotea ndani ya misimu.